So if you are a young man na unadhani utajituma kwa hii serikali na uko kwa mlima usaidike, woe unto you. Don't waste your energy, don't waste your resources. Wewe kaa ngumu na ikikuwa mbaya, jua ni mbaya. Your Excellency, hawa watu hawakusaidii. Your Excellency, vijana wenye wanakupenda huku mlima, we are suffering because of them. Ama wao si wa UDA? I believe mtu in every position yenye hawa watu wako, they are supposed to be sales and marketer of the government. Tell me where these people have come to Mount Kenya to market the government. They are so afraid of Gachagua to an extent hawezi karibia juu wanajua akikuja mikutano ya Mount Kenya watengeneze rally, wataambiwa one term, wataambiwa Ruto must go. Si walikuwa nadhani Ruto hatakuja mazishi ya Kiaraho? Ruto alikuja ama kukuja? Aha. What are you afraid of? Na nyinyi mtaoneshwa mavumbi na Gachagua. Nyinyi inyue mtajua mjui mwonete Gachagua utuku amurikitwo na tawa wa thigara, mtajua mjui. Mtu ambaye anatetea Mount Kenya ni Sudi. Sudi alitoa press jana, anatetea Wakikuyu. Hiyo press haikuwa inafaa kutolewa na Sudi, ilikuwa inafaa kutolewa na mawaziri wa Mount Kenya. Sudi ni amekuwa akipigania Wakikuyu. Sudi ni amekuwa akipigania chama cha UDA Mount Kenya. Whereas we have almost 60% of the government in Mount Kenya. Jambo jambo, Kiama 001 Miracle ni Kiama. This is the youngest contractor you have in Kenya, if not the whole of Africa. Sasa niko hapa kuwakumbusha kitu moja. Kama wewe ni wa mlima na wewe una support chama cha UDA, if you are a real diehard of UDA na uko mlima, ni mbaya, ni mbaya. You people, let us have a conversation. Tuko na ma PS wangapi kwa hii gava? Tuko na mawaziri wangapi kwa hii serikali? Have you ever seen them hold a rally in Mount Kenya? Have you ever seen them attend functions in Mount Kenya kama si mazishi? Na kama ni mazishi ni ngapi wameattend? Have you ever seen them drive an economic agenda yenye inahusiana na vijana? Tumekuwa tukiona Sudi huko kwao na kina hao wenye walichaguliwa, huyu CS wa finance kina Badi wakipeleka huko empowerment. Mshaiona viongozi wa Mount Kenya wetu wakileta empowerment kwetu ama si mbosho na mchele peke yake tunaleteagwa? Viongozi wa Mount Kenya, mawaziri, ma PS, wale watu wakubwa wetu wa serikali, ni nini wametuletea nyumbani? Unataka kuniambia wakiwa wameshikana hivyo venye wameshikana, hawawezi fanya kitu moja mwenda wazimu sana, waseme hii mwezi tunafanya empowerment moja ya kimataifa Mount Kenya? Ama sisi vijana hatuwezi hitaji hizo mapikipiki, hatuwezi hitaji hizo blow dry, hatuwezi hitaji hizo car wash, hatuwezi hitaji the other things, hatuwezi hitaji chaff cutter? Zimushikane basi, hata kama ni gumboot mtuletee tulime viwaru, cabbage na kahoa na mashani na ile pump ya kuspray, simutuletee kama ni pesa basi hamuna. You people have no agenda for the youth of Mount Kenya. Na hawa watu wanakaaga kwa power, wanakufia kwa power bila kusaidia kijana hata mmoja hii nchi yetu, especially Mount Kenya. We really have a long way to go. And these are the people who are expected by the president to deliver the votes of Mount Kenya. Mutuse, where are you? Enda bunge. Can you revoke all these CS and PSs of Mount Kenya? Wanatusaidia nini? They are not helping us Mount Kenyans. They are not helping you as the government. What are they for? Hizo vitu zote peleka huko Kisii na huko kwa Luhya na huko kwa Jaluo. Peleka hizo vitu huko pamoja na Ukambani. Hazisaidii Ruto, hazisaidii Prezo na hazisaidii watu wengine. And I'll say it as it is. Mwenye ataumwa aende asikie vibaya na huko kwao. Mimi hakuna kitu sijafanya, by the way. I tried so much as a young man who is hardworking. Najituma venye Prezo anasemaga tujitume. Nimekanyanga hii barabara kutoka Nakuru hadi huko huko karibu Rironi, mahali kunaitwa Soko Mjinga. Juu najua tuko na PS wetu wa barabara. Nikadhani mimi na tingatinga yangu na lori zangu nitapewa kazi. It was a walk niweze kupata hizi kazi. My friend, Likuwa mbaya. No. Hakuna kitu nisaidika nayo. Mimi kijana nikaamua Ol Kalou Police Station imekuwa vandalized, imechomwa. Kama kijana, acha nifanye venye wimbo wa taifa nasemaga, na tujenge nchi yetu. Nikajitolea kwa hali na mali kutengeneza hiyo police station, ikasimama na ikakuwa wima. Badala nipewe kazi, the former and the late MP, may he rest in peace, wakiwa na governor wakashikana wakaenda kulaunch another project huko ndani ya police station, waka launch another project 8.5 million, another new police station. And I thought maybe nitapewa hiyo kazi. I'm a contractor, NCA 6 building. Okay. Mimi huyo nikasema, kijana ni kujituma, siwezi kufa moyo. Nikaenda nikaregister watu zaidi ya 5,000 na mamia kwa SHA. Na nikalipia watu kama 10 na pesa yangu kwa SHA, wenye walikuwa wanalipishwa 300 300. Nikalipia like 2 months. Nikalipia watu kama 10. Yes, I did that. Nikaandikia kina Mercy Mwangangi barua, nikaandikia mawaziri wote barua, at least for even a certificate of appreciation. If they see I'm doing good, I continue doing what I'm doing. I had over 20 youths who we were doing that job. Nikimaliza hiyo project nilikuwa na over vijana 40 wenye tulikuwa tuna register watu free, afyayangu.go.ke. Woi, guy, nikaenda hadi kwa ofisi ya hawa watu. So if you are a young man na unadhani utajituma kwa hii serikali na uko kwa mlima usaidike, woe unto you. Don't waste your energy, don't waste your resources. Wewe kaa ngumu, na ikikuwa mbaya, jua ni mbaya. Your Excellency, hawa watu hawakusaidii. Your Excellency, vijana wenye wanakupenda huku mlima, we are suffering because of them. Ama wao si wa UDA? I believe mtu in every position yenye hawa watu wako, they are supposed to be sales and marketer of the government. Tell me where these people have come to Mount Kenya to market the government. They are so afraid of Gachagua to an extent hawezi karibia, juu wanajua akikuja mikutano ya Mount Kenya watengeneze rally, wataambiwa one term, wataambiwa Ruto must go. Si walikuwa nadhani Ruto hatakuja mazishi ya Kiaraho? Ruto alikuja ama hakukuja? Aha. What are you afraid of? Na nyinyi mtaoneshwa mavumbi na Gachagua. Nyinyi inyue mtajua mjui. Mwonete Gachagua utuku amurikitwo na tawa wa thigara. Mtajua mjui. Mtu ambaye anatetea Mount Kenya ni Sudi. Sudi alitoa press jana, anatetea Wakikuyu. Hiyo press haikuwa inafaa kutolewa na Sudi, ilikuwa inafaa kutolewa na mawaziri wa Mount Kenya. Sudi ni amekuwa akipigania Wakikuyu. Sudi ni amekuwa akipigania chama cha UDA Mount Kenya. Whereas we have almost 60% of the government in Mount Kenya.